Shirikisho barani Afrika, ni wapi unaiona Simba Sports ikienda kupata mafanikio? Ni kubeba kombe lenyewe au ni kuifikia fainali?
Aliye bora hupenda kupambana na walio bora. Safari hii nafikiri michuano ambayo itakuwa tough zaidi ni shirikisho, kwa sababu watu wengi wako kule, wamedondokea kule, na Simba ndio yuko kule. Kwa hiyo na Simba mara nyingi anahitaji kukutana na watu walio bora ili aonyeshe ubora. Nafikiri shirikisho mwaka huu itakuwa ni nzuri kuiangalia na watu waifuatilie, na Simba anaenda kuonyesha alama nyingine kwa upande wa shirikisho.
Unachelea kusema kuwa ni fainali au pengine kulibeba kama ambavyo wengine wanajinasi?
Mwelekeo ni huo, kuibeba au kufika fainali, lakini siwezi kusema kwamba nitaenda kulibeba. Nitakuwa niongea kitu ambacho kama mwanzo nilisema ubingwa wa Tanzania nitakuwa naukosea mpira. Ila burudani ndio naenda kuonyesha, naenda kuonyesha jambo jipya kwenye shirikisho kwamba kufika fainali au kufika nusu fainali.
Bana, nimemwona Kratos na posti yake moja anasema kwa nini asifurahi wakati yupo Joburg. Ni kama vile ana furaha zaidi kuwa kwa upande wa wananchi.
Ni haki yake, lakini muda mwingine anasema maigizo ni sehemu ya maisha. Sawa, yani kuwafanyia watu maigizo ili uonekane kwamba uko nao ni jambo zuri, kwa sababu life ya maisha ya Chama muda mrefu kafanya akiwa Simba. Anawaambiaje wanajangwani ili wafurahi waishi naye? Kwa sababu kuna wengine mpaka leo hata Manara anaishi naye kichina china. Yaani bado hawaamini kama kweli yuko nao. Kwa hiyo hata Chama kwa maisha ambayo ameishi Simba lazima aishi nao kichina china, maigizo kidogo unawafanyia mbwembwe waonekana kweli huyu amekuja yuko na sisi. Lakini moyo wake, hata siku mimi niliwaambia, yule mwenyewe anatakiwa wamchunge na waangalie kwenye mabegi yake, wahakikishe jezi zote za Simba kaziacha Lusaka. Akibaki nazo kuna siku ataona ameibuka Victown na jezi ya Simba. Kwa hiyo kuishi nao kichina china ndio maisha yalivyo. Ukishakaa na mtu unaishi naye kichina china ili upate kuishi. Kwa hiyo Chama anawafanyia maisha miaka 6 ya Simba, atasahauje ghafla sema na furaha leo Joburg?
Kumbe jezi za Simba inawezekana bado anazo.
Ndio nikawaambia wafanye kwa wamsacha hata kule nyumbani, jezi aziache Lusaka, akibaki nazo kuna siku ataibuka nayo Victown. Kwa hiyo maisha yeye ndani ya Simba yamemkaa, sababu ni maisha ambayo ameishi muda mrefu. Kwa lakini wanapokuwa kwenye timu mpya lazima uwaonyeshe kwamba tayari uko nao. Kwa hiyo ni sawa anachocheza, anacheza na brain za watu, anacheza mini game.
Bana, we sanda yako unaipata lini?
Sanda yangu nitoka hapa naelekea Sunderland hapo.
Unaenda kujinyakulia.
Naenda kunyakua uzi wa heshima, yani uzi ambao zimevaa timu 4 tu duniani.
Sasa
Kama nilivyokueleza, naenda kujichukulia. Yani kwamba uzuri ni kwamba kama nilivyokuambia, ngoma anaicheza sana jirani, nimeiandaa mimi. Kwa hiyo ina maana kama unavyosema wewe, unavyotamka wewe sanda, mimi naenda kuvaa jezi sasa hivi.
Ndio jezi ya Simba ambaye mdhabuni wake ni Sunderland, ameamua kuweka sanda hapa.
Ya, kwa sababu unachosema neno sanda unazungumzia ni jezi. Sanda ni nembo ambayo yeye mzabuni kaweka pale. Sisi tunachosema ni jezi. Wewe anayesema sanda ni maneno ya kuona bana ngoma nimeshiriki lakini togwa sijapata. Kwa hiyo acha tu wafurahi kwa sababu ndio maneno wanayozungumza. Mimi naenda kununua sasa hivi jezi yangu Sunderland pale.
Ipi ambayo imekuvutia, nyeupe, blue au nyekundu?
Mimi mara nyingi naheshimu nyumbani na nyumbani ndio ninako kupenda siku zote. Jezi ya kwanza mimi nakuaga ni nyekundu, hizo zingine zinakuja baadaye. Kwa hiyo mara nyingi mimi nataka ninapokuwa Benjamin Mkapa nikipiga uzi wangu mwekundu nakuwa sina shida, kwa sababu Benjamin Mkapa ndio home, ndio machinjio aliyopo, na mimi napenda kuvaa jezi ambayo timu yangu muda huo inapocheza iko nyumbani. Jezi zote tatu ni nzuri, lakini mimi naanzaga na nyekundu, hizo zingine nafikiri nitanunua kwa wakati mwingine. Yeah.
Bana, naomba nimalizie la mwisho hapa. Haji Sunday Manara alikuwa anatumikia kifungo cha miaka 2, hivi sasa amerejea. Nafasi yake unaitizama vipi katika eneo la usemaji hususan kwenye klabu yake Young Africans, lakini kifootball?
Mimi niseme ni jambo zuri kama amerejea, lakini vile vile nimpe tahadhari na angalizo kwamba maisha ya mpira ndo kama ajira yake, kwamba mpira ndo umemtambulisha, lakini vile vile ili uishi katika mpira unataka kuheshimu mamlaka na taratibu zilizopo. Hatuwezi kuishi nje ya mamlaka. Yaani huwezi kujenga kiburi leo kwa sababu unahisi kwamba wewe babako ni tajiri, ukahisi unaweza kumtukana kila mtu, anakosea. Kuhusu nafasi yake sijajua, kwa sababu mimi siwezi kuizungumzia Yanga. Kama wao watakutana wao wasemaji 7, wasemaji 8 watajua wao, lakini sisi tuna mtu mmoja tu kwamba mashine ya kuongea Ahmed Ally. Wao wakusanyane 7, kijiji cha vibaka 8 si 10, Ahmed Ally peke yake. Kwa hiyo ndo atapangana abaki Manara au aendelee Ally Kamwe, siku na Privadinho, siku na nani, watajua na wao, lakini sisi tuna mashine ya kuongea mtu mmoja tu, mwamba mmoja, Ahmed Ally.
Anakuambia ahua.
Anaita ahua ubaya ubwela.
Bana, tarehe 3 hebu maliza na wanasimba, lipi unalo la kuambia?
Mimi niwaambie tu bwana, sikukuu ya dunia. Niseme ni sikukuu ya dunia kwa sababu tayari sisi ndo tumetambulisha matamasha ya vilabu Tanzania. Na tarehe 3 tunaenda kuonyesha alama nyingine tena. Kwa hiyo kama mwana Simba, nunua jezi, hakikisha ununua tiketi, kaa utulie. Timu nafikiri inawasili tarehe 31, tukae tujiandalie, tukawajua wachezaji wetu, tukawatambue, tuwakabidhi DNA ya Simba kwa sababu hiyo ndio tunaenda kukabidhiana Kati ya wachezaji na sisi, wao wanakuja tunawapokea na watujue kwamba sisi ndio Simba na utawala wetu ndio huu, maisha yetu kama Simba ndio haya. Kwa hiyo wachezaji wakatutambue, na usikose tukio kwa sababu ni sehemu muhimu. Hakikisha umenunua tiketi yako, twende tukamalize ubaya ubwela.
Msimu ujao mfalme anarejea mbugani.
Mfalme wa Nyika anarejea mbugani, na maana tumeenda kumfuata kule kule kwenye makazi yake Mikumi, tukaenda kumwambia bwana, baraka yako na sasa urudi kwenye utawala wako. Mfalme wa Nyika tumeenda kutambulisha jezi Mikumi kule, tukihanikisha utawala wa Simba unarejea kwa bashasha tele.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ndivyo tunavyomaliza hapa stesheni na Lawrence, na unaiona hapo jezi ya Simba Sports. Neno linalotamba zaidi sio jezi, ni hilo liloandikwa hapo Sanda. Wanavaa wana Simba. Wana Yanga, kwa nini muumie? Nipo hapa stesheni, nitapata wasaa kuzungumza na wana Yanga kujua wao wanasubiri vipi ya kwao. Njoo hapa.